Ebana, ile kampeni ya kumrudisha Kajala kwa Harmonize naona imeanza upya tena kwa kasi sana. Wengi walikuwa wanafahamu kwamba Harmonize na Kajala ndio hivyo tena, wameachana kabisa na hawatoweza kurudiana kwa sababu ya maneno ambayo yametolewa, lakini pia namna ambavyo Harmonize na Kajala, namna ambavyo wameweza kuachana kwa kipindi hiki imekuwa ni tofauti zaidi, na wengi wanachoamini ni kwamba Harmonize ataendelea na maisha yake na Kajala ataendelea na maisha yake, lakini kinachoonekana ni kwamba timu nzima ya Konde Gang ni kama sasa wameanza kampeni ya kumrudisha Kajala tena kwa Harmonize. Nikukumbushe tu kwamba Harmonize na IBRAH wamekuwa na kampeni yao ya kutangaza ngoma ambayo itaachiwa hivi karibuni, lakini pia nimeona namna ambavyo IBRAH amekuwa akifanya interviews na kusema kwamba ni kama bado anamkubali sana Kajala. Sasa kitu ambacho kimeweza kutokea ni kwamba ni moja kati ya kitu ambacho wengi wameweza kutafsiri ni kama Harmonize kamtuma IBRAH kuweza kufanya hili jambo. Kuna namna yoyote inaweza ikawa imefanyika, na kama unafahamu kuna baadhi ya watu wa karibu wa Harmonize walikuwa wanaulizwa kuhusiana na kuachana kwa Harmonize na Kajala, ni kama kuna vitu fulani hivi wanakuwa wanavificha na wazungumzi kiundani zaidi. Hasa moja kati ya kitu ambacho kimeweza kutokea ni hii hapa, nimekuwekea hapa kama unavyoitizama hii picha ya IBRAH ambayo ameweza kuiweka, na baada ya kuiweka hii picha bwana IBRAH bana ameandika haya maneno kuhusiana na Kajala. Akaweka picha ya Harmonize na Kajala alafu akasema wanapendezana, alafu akaweka emoji ya kuona kama aibu fulani hivi kaziba uso, si ndio? Hasa team Konde Gang wameanza kucomment na kusema kwamba sasa let them get back together, their union is amazing and energetic. Umejua, yani wanaanza sasa ni kama wanataka sasa kuanza kumrudisha tena Harmonize kwa Kajala au Kajala kwa Harmonize, kwa sababu wengi hawafahamu ni nini kilitokea kati ya Harmonize na Kajala, ni nani ambaye aliweza kusababisha wakaachana tena kwa mara nyingine, kwa sababu mara ya kwanza tunafahamu zilikuwa ni hizo video za Harmonize akimtaka mtoto wa Kajala, si ndio? Lakini kwa wakati huu wengi hawafahamu ni nini ambacho kiliweza kutokea mpaka Harmonize akaachana na Kajala. Unajua ni vitu vingi sana watu wanakuwa wanavizungumza. Hapa kuna mmoja kati ya mtu wa Konde Gang amesema, kwa hiyo chinga kaka akaona bora akuambie wewe ufikishe ujumbe, najua tu kakutuma, si unakumbuka hata ile siku aligusia. Umeelewa bana? Yaani ni kama kuna kitu ambacho sisi hatukifahamu kati ya Harmonize na Kajala, huenda kikawa ni kitu kile ambacho wengi wanatamani kukiona. Nikukumbushe tu kwamba haya mahusiano ni mahusiano ambayo yamekuwa ya kitaifa sana. Watu wamekuwa wakiyazungumza sana mahusiano ya Harmonize na Kajala kwa sababu yaliweza kuteka hisia za watu wengi sana, na watu wengi zaidi waliweza kutamani kumwona Harmonize na Kajala. Sasa nisikupeleke mbali sana, nisikukumbushe vitu vingi sana, acha nikuachie hii interview ambayo nilifanya na IBRAH na akawa anazungumza baadhi ya maneno kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya Harmonize na Kajala. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as Bongo Touch.
Ya, na nafikiri hiki ambacho kinaendelea unakifahamu pia na umeona. Bosi wako Harmonize kaweka bango, stories zimekuwa nyingi. Labda ulipata nafasi ya kuzungumza naye au kama hujapata nafasi ya kuzungumza naye kupitia mic ya Bongo Touch, labda unaweza ukasema nini kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea?
Of course mi katika maisha yangu naaminiki kwamba kuna vitu vya kushauri, kuna vitu vya kuongea, alafu kuna vitu haupaswi kuongea. Au ni moyo wa mtu, moyo wa mtu hauwezi kuusemea.
Okay.
Na siwezi kuongelea chochote. Haya ni mambo yao wao binafsi. Hapa tuongelee Rara, yuko trending pale, tupite YouTube pale tutishe sasa hivi kwa sababu naamini bila wewe hakuna IBRAH. Wewe ndo kila kitu yani.
Okay. Ina masaa 18, ina views zaidi ya 600,000 na uchafu. Inawashtua watu, wanasema moto ambao ulianza na nyimbo ilianza na moto mkubwa sana. Labda saizi tungekuwa tuna milioni 2 na zaidi.
Inategemea. Ya, inategemea na kwa sababu mimi ninapotoa nyimbo sio kama wanatazama tu wa Tanzania.
Okay.
Na nyimbo imetoka mida ya usiku, wengine huenda walichoka na kazi, wengine, lakini wapo watu ambao wametazama na imefikia vile. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua mimi sio ndo ninayepanga.
Yeah, sure.
Naipanga ni Mwenyezi Mungu, ndo anajua muziki wangu, watu wa aina gani wanaupenda muziki wangu, watu gani hawaupendi, watu gani wanaenjoy wakisikia muziki wangu. Hivyo kwa namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay. Sawa, mi nitamtaja jina huyu msanii kwa sababu najua competition ni kubwa sana. Msanii wa Rayvanny bana kule yeye Wakati anataka kuachia nyimbo yake ambayo ameiachia leo, sisi tumeiona kama mashabiki, wewe unaweza ukawa hujafuatilia. Alianza kwanza akaandika mistari ambayo ilirelate na kumdisi Harmonize, then baadaye ndo akaachia video yake ambayo pia ina maudhui ambayo yanahusiana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Wewe uliwahi kusimama mbele ya Harmonize na ukasema atakayemgusa yoyote bosi wangu mimi lazima niongee, na ukatoa nyimbo ile ambayo ulimuimbia meneja mmoja wa Diamond Platnumz. Kwa msanii huyu Mac Voice kuimba au kuandika mistari ambayo ina relate na kile ambacho Harmonize aliwahi kupitia kwenye mahusiano yako, wewe kama msanii wa kwanza wa Konde Gang ambaye unaitetea Konde Gang FC, una nini cha kushauri, cha kusema?
Sitaki kuongelea hivyo vitu na sitaki tu kuongelea.
Hivyo umekuwa sana, yani hutaki kabisa kuwazungumzia watu wengine kwenye vitu vyako.
Inatosha brother.
Okay, sawa. Kwa sababu Rara ndio habari ya mjini kwa sasa na ni video ambayo inafanya vizuri kama tulivyozungumza kwenye mtandao wa YouTube. Project ndio kwanza zimeanza, kuna vitu vingi ambavyo tunatamani kufahamu kutoka kwako kwamba mwaka 2022 uliahidi kuna album pia itatoka. So far labda mipango na maandalizi yakoje?
Mimi nadhani sasa hivi project ambayo ilifuata na niliwaahidi sana mashabiki zangu kwamba itafuata album, lakini ni mipango ya kibiashara, right? Na kwa upande wangu si, yani ndio maana nakwambia ni hiyo nyimbo iliyotoka naiona kama ni kadigidigi hivi kamoja hivi, yani kama mtukufu nakaribia basi hata tuweke hii shia.
Kajijimbo fulani, kuna mabomu mengi sana.
Lakini da kwa kweli tumombe Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Nadhani watasikia zaidi.
Okay.
Hasa kina B-Boy wapo, kina Nexus, Wambaga wapo, tunao ofisini, so takuwa vizuri zaidi, mtasikia wenyewe.
Ni vyuma zaidi. Okay.
Yeah.
Sawa. Chochote cha kushare sasa na mashabiki zako kwa sababu video ndo hiyo. Tuna 600,000, tunaitafuta 1,000,000, masaa ndo hayo yanazidi kusogea. Tunawaambia nini mashabiki zetu?
Unajua shabiki ni mtu ambaye anaheshimika kidogo, lazima mpe heshima zake. Wewe ni shabiki, wewe ni mtu wa nguvu sana kuliko kitu chochote unachofikiria. Mimi nipende tu kusema bila wewe hakuna mimi yani.
Okay.
Yani bila wewe mimi sio mtu, sio chochote. I love you, nakupenda sana, endelea kunisupport kwa sababu nahitaji sana support yako kuliko chochote unachofikiria. Yes.
Oh, siku nyingi hatuja kuona una story za mahusiano, hatupo kwenye mahusiano.
Si tuko single.
Oh yeah?
Yeah, tunatafuta tafuta kidogo. Mungu akishabariki, Mwenyezi Mungu akishabariki basi mtatuona, kwa sababu umri wa wazee wanalalamika umri unaenda, sisi bado tunaiona watoto. Ndo kwanza ndo tumeanza mziki, maana mziki wenyewe unabidi tupigane sana, so tunajipa time kidogo. Ndio hivyo tutafanyaje?